Yes, official Kojani Finest Abdallah Abdallah, bado niko mtaani kuzungumza na wanasimba mawili matatu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu yao, lakini pia kuhusiana na michezo mbalimbali ya ligi kuu. Lakini leo niko na surprise na kwenda kuzungumza na Mzaramo. Mimi nazoea kumuita Somo, yeye ni Abdallah na mimi ni Abdallah. Niko naye hapa kuzungumza mawili matatu, lakini kabla hatujazungumza nikwambie tu niko maeneo ya Temeke. Hapa ni Sports Zone, sehemu ambayo wanamichezo wanakutana kupata vinywaji viwili vitatu, kuburudisha koo huku akiangalia michezo mbalimbali, ligi mbalimbali barani Ulaya na sehemu nyingine duniani. Niko naye Mzaramo bana. Mzaramo, mambo vipi kaka?
Mambo safi, shwari.
Shwari, uko poa?
Niko poa kabisa.
Maandalizi ya safari yapoje bana?
Maandalizi yako vizuri. Kama unajua leo mmekuja kutembelea kwenye kijiwe hichi, ndio kijiwe chetu cha wanamichezo. Siku nyingine mkija mtawakuta kina Meida Yanga, kina Godi Yanga, kijiwe chetu cha michezo. Na kama unavyojua hapa mtu ukija kuangalia una enjoy. TV inchi 65, lakini upande wa nyama iko vizuri, upande wa vinywaji chochote unachokunywa kipo. Lakini ukitaka kukaa hapa wale wenzangu na mie wale na hapa ipo, wanaingia ndani humo full AC, wanatulia VIP kwenye masofa, unaangalia TV huku unaburudika, unapigwa na kaubaridi.
Ndio. VIP.
Kwa hiyo ni eneo zuri la wanamichezo. Hapa ni Temeke Foma. Kwa hiyo ukiwa unakuja Temeke Foma opposite na Kilimanjaro Hoteli, unakaa, ni sehemu nzuri ya watu wa mpira hukutana hapa siku zote. Kwa hiyo tupo, kama leo mmekuja safari, najua ya baadaye ipo jioni, usiku tutatoka, lakini saa hizi nimekuja kwenye kiwanja chetu kupata chochote kitu baadaye kuweka akili sawa.
Unaweka akili sawa. Bana, tumezungumza mengi kweli kweli kuhusiana na michezo ya ligi kuu, lakini kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo siku ya Jumamosi Simba Sports Club walifanikiwa kutinga hatua ya robo finali kibabe chuma sita. Jwaneng Galaxy anakutana na Haki ambayo kisasi kililipwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nyuma ya historia hii kuna watu mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya makubwa, tukizungumzia uongozi wa Simba, wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia mashabiki. Lakini kubwa zaidi ni kwa mwekezaji Bwana Mohamed Dewji. Hiki anachokifanya au haya mafanikio tunaona ndani ya Simba ni kwa kiasi gani amekuwa akiyachangia kwako Mzaramo?
Mafanikio ni makubwa. Unajua kabla ya hapo siku za nyuma ilikuwa mfano tunasema kwamba Mo wakati anataka kuwekeza klabu, alisema yeye malengo yake ni nini, lakini tukaja mbele tukaona yeye alitaka klabu ya Simba iwe kama Zamalek, iwe kama Al Ahly, iwe kama Kaizer Chiefs, vilabu vingine vikubwa ambayo sisi wakati huo tulikuwa chini. Huwezi kufanya kitu. Unaweza ukaangalia fuadi wako una Pastori Atanasi, Bitram Mombeki, ina maana unakaa huwezi kwenda kule zaidi. Baada ya kuona huko nyuma tulikuwa na timu nzuri kwa sababu kulikuwa na watu wa mpira wengi zamani hiyo. Una hata mchezaji mmoja wa kimataifa lakini klabu inafanya vizuri. Nyuma enzi ya kina mzee Azim Dewji. Umeona? Lakini hapo katikati ikawa sasa mpira ushakuwa umezidi thamani, mpira biashara. Bwana Mo akasema anahitaji kuwekeza ila hali tu aifanye Simba iwe klabu kubwa. Na kweli toka amewekeza nadhani miaka 6 sasa. Unaona Simba kila mwaka tunafanya makubwa. Kila mwaka robo finali hii ya 5 hii. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini kuitangaza pia alivyosema anataka ijulikane na itakayo. Umeona kwenye kimataifa Simba sasa hivi iko kwenye nafasi ya 5. Tuna pointi nzuri kabisa. Katika wale wababe tuko 5. Sasa hatuji tuna maintain ile nani yetu, hatuendi tena juu kupotea, tunazidi kushuka chini. Hii ndio inayotakiwa, ambayo tokea tumefanya vile na wenzetu sasa wameiga. Baada ya kuiga kujua mpira biashara, wakaachana na lile kapu lao. Sasa hivi na wao unawaona wanashuka, wanakuja.
Kinatengeneza njia.
Tumetengeneza njia. Ndio maana hata msemaji wetu Ahmed Ali akasema wamshukuru Mo kufikia hapa robo finali. Kwa sababu hawajawahi klabu bingwa toka wameanzisha timu yao, lakini Mo ameshacheza na timu yake hivyo. Kwa hiyo ina maana ni vitu vikubwa, mpira ni pesa. Kwa hiyo hawa watu ambao wanawekeza tuwaheshimu, tuendelee kuwa support kwa sababu wanafanya makubwa. Ndio maana unaona watu saa nyingine propaganda ni nyingi. Hapa tunaelekea kwenye mchezo, kuna kitu kilitolewa ili mradi tu kutupoteza, kututoa kwenye reli, lakini Hatukutoka kwenye reli tukafata ile njia. Mfano kama mimi Mzaramo wa Simba nasafiri kila sehemu, lakini nalipia kadi yangu ya wanachama, lakini nalipia tiketi. Mfano nimekaa na mtu namwambia, bwana, mimi Simba inanipa hasara sana. Kwenye Simba, yani mtu kaniuliza tu umepata hasara gani kwenye Simba? Mimi nasema Simba imenipa hasara. Nimetumia kusafiri ndani ya nchi na nje ya nchi, nimetumia karibuni milioni 35. Lakini sijarudisha. Lakini pia nimelipa kadi yangu ya wanachama kupitia hela hiyo hiyo, nimelipa matiketi kupitia hilo hiyo. Mwisho wa siku najivunia kuwa Simba ni sehemu ya mapenzi yangu.
Umeisha.
Na makosa gani? Kuna makosa hapa?
Tuwaulize.
Au kusema imeniwaza ndo makosa? Nimejivunia, nimenani klabu yangu. Kwa hiyo ni sio hiyo, watu wamejaribu kutuchonganisha, lakini mwisho wa siku Simba imesimama na walijua tutapotea kule, hatujapotea, tumezidi kuwa wakali.
Yeah.
Sasa hivi ni wakati sahihi sasa kila mwana Simba kuheshimu mwekezaji, lakini kuheshimu yale yanayofanywa na Bwana Mohamed Dewji Mo. Kufikia hatua hii sio hivi hivi. Kuna vitu, kuna bonus za wachezaji, unawaahidi bonus na kweli wanafanya makubwa, yanapewa kama mama sasa hivi anavyofanya Mama Samia Suluhu.
Goli la mama hilo.
Goli la mama, unaona ukifanya vizuri mama anaweka, ile ni motisha, lakini na Mo nayo anafanya motisha. Ndio maana unaona klabu Simba hata ukimwona anacheza na timu nyingine amenaniwa, amezubaa, akija kwenye kimataifa atafanya makubwa. Kwa hiyo tunajivunia kwenye hilo sisi.
Yes. Bana, umezungumzia robo finali tano. Moja ya kombe la shirikisho, lakini nne klabu bingwa barani Afrika kutoka mwaka 2018 mpaka sasa.
Nne, jambo kubwa sana, jambo kubwa sana mpaka sasa.
Unadhani huu ni wakati sahihi sasa Simba kuachana na hizi robo robo ili kuifika nchi ya hadi ya nusu finali, finali na hatimaye ikiwezekana kubeba ndoo ya michuano hii mikubwa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika?
Sasa hivi njia iko nyepesi, nyepesi sana. Yaani mpira sasa hivi umebadilika, na hata sisi tukisema klabu yetu ya Simba imebadilika, imebadilika. Unaona tunaokutana naye ufalme wa Wydad tunaenda kuua sisi. Niliwahi kusema hapo nyuma na sasa hivi tunasema Wydad sasa hivi kwetu kama mdogo wetu. Tuliua ufalme wa nani AS Vita, Zamalek, umeona? Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kumuua Al Ahly. Nani Wydad.
Wana Horoya kama kapotea.
Horoya akashapotea kwetu, amekuwa msungu, msungile mdodo, yule mtoto mdogo. Kwa hiyo ina maana tunaua wote. Sasa tunakwenda sasa kuua ufalme wa Al Ahly, na anayetakiwa kuua ni sisi, na hichi naona kinaonekana kabisa. Kwa hiyo sisi sasa hivi yoyote atakayekuja na aje, sie tunataka sasa hivi tukashindane sasa na klabu zile mbili, kwa sababu unajua sasa hivi aliyobakia ambayo atasumbua vichwa vya watu ni Al Ahly na Mamelodi. Lakini Al Ahly huyu sisi kwetu wa kawaida, kwa sababu tushacheza naye sana na tunamuweza. Huyu Mamelodi ni bado, lakini tutakapokutana naye ndo tutamuona huyo, kwa sababu ukimwangalia Petro de Luanda ndo anayomtoaga Mamelodi. Kwa hiyo hii mpira unaweza ukasema huyu Mamelodi akicheza na yule mkali anaweza kucheza na huyu akawa mdugu. Umeona? Kwa hiyo sisi ndo maana tunasema kwenye makundi sio yoyote atakayekuja, potelea mbali.
Unaiona wapi Simba sasa ambayo iko chini ya Mo Dewji?
Tunataka tukacheze fainali sasa. Muda sahihi umefika. Kama hatukucheza fainali msimu huu, msimu ujao tutacheza fainali. Mambo makubwa tuliyoyafanya, lakini umeona performance iko very high. Performance ya hali ya juu. Wachezaji unaona fiziki imekaa sawa, lakini wanashambulia. Tunapocheza ugenini unaona tunapambana vizuri. Ukiangalia mechi ya ASEC alitakiwa afe. Ukiangalia tu ule mpira ASEC alikuwa anatakiwa afe. Mungu tu alikuwa bahati yake akufa. Kama angekufa ile ASEC, angekufa na sisi tungeenda kama mabingwa. Kwa sababu angekuwa chini yetu.
Ndio.
Kwa hiyo ile manusura yake ya Mungu kumuona ASEC ndio maana akawa mshindi wa kwanza kwa ile draw.
Bana, somo wa Swahili wanasema akuchomae akumulikae mchana usiku hukuchoma. Kuna baadhi ya watu wanabeza sana harakati na juhudi ambazo amekuwa akizifanya Mo ndani ya klabu ya Simba, lakini pia kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania. Binafsi unawaambia nini hawa ambao wamekuwa wakibeza juhudi hizi, aidha wako ndani ya Simba ama wako nje ya Simba?
Hao watu wanatakiwa waachwe. Mwekezaji ambaye anatumia hela yake kuhakikisha kwamba timu inakwenda, basi Azingatiwe, aachwe vile alivyo. Kama mtaona wenyewe kwa kauli kwamba anazingua ndo mtamzingua. Lakini kama unaona mambo yanakwenda na nini basi hayo. Lakini ukiona mambo hayaendi basi heshima yake inatakiwa kushuka. Sasa kwa sasa hivi nikuulize wewe Simba, mambo yanakwenda hayaendi?
Hilo ni la kwenu wana Simba.
Ndio nakwambia sasa hivi unaona Simba mambo yanakwenda.
Mimi naona mambo yalivyo.
Mambo yanakwenda. Umeona kwenye hii. Sasa ina maana kama hizi mechi hizi za klabu bingwa tungekuja alafu tungetolewa kizembe tu. Yaani tushacheza, tumefungwa, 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 hatuwezi kwenda, mambo hayaendi. Lakini tumekuja, unajua sisi mashabiki, klabu ifanye vizuri. Kama ifanye vizuri hatuwezi kuridhia. Tutaanza kuangalia kwanza usajili. Je, usajili ukoje? Je, walosajili hii sahihi? Umeona eh? Lakini tutaangalia mwalimu. Ndio nao viongozi pia huwaga wanaangalia mwalimu. Je, mwalimu hii? Umeona eh? Benchi la ufundi likoje kwenye hii? Kwa hiyo kwenye kupata matokeo mabaya mambo mengi hutokea. Lakini niwaambie tu mashabiki wetu, pindi timu inapokwenda basi tushikilie timu yetu na tuache maneno maneno. Mwekezaji anatia hela yake, anahakikisha bonus za wachezaji wanapata, mambo yanaenda, basi tuyaache yaende.